Na mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kuendelea kujuzana taarifa mbalimbali. Israel yaendeleza mashambulio yake ya anga na mizinga. Shirika la habari la Palestina Al-Yawm limeripoti kuwa maeneo ya katikati ya ukanda wa Gaza yameshuhudia milipuko mikubwa, huku wanajeshi vamizi wa utawala wa Kizayuni wakiushambulia mnara wa Al-Fikr katika kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Al-Nuseirat katikati ya Gaza. Huko kusini mwa ukanda wa Gaza pia wanajeshi wa utawala ghasibu wa Kizayuni wameshambulia kwa mizinga maeneo mbalimbali ya mji wa Khan Yunis. Katika hujuma hiyo, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wameshambulia nyumba moja katika eneo la Al-Qura kusini mwa Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina watatu na kujeruhi watano. Aidha, ndege za kivita za utawala haramu wa Israel zimepiga kwa mabomu nyumba moja katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina watano. Wanajeshi wa utawala wa Israel leo asubuhi pia wameshambulia mji wa Al-Khalil na kukabiliana na vijana wa Kipalestina. Raia katika nchi mbalimbali katika eneo na duniani kwa ujumla wameendelea kulaani vikali mashambulizi ya jeshi la utawala wa Kizayuni kwa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, hadi sasa taasisi za kimataifa ukiwemo Umoja wa Mataifa zimeshindwa kusitisha mashambulio hayo dhidi ya wakazi wa ukanda huo. Kwingineko, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Gaza imesema leo kuwa watu wapatao 22,600 wameuawa katika eneo la Palestina lililozingirwa tangu mzozo kati ya Israel na Hamas kuanza mnamo Oktoba 7. Wizara hiyo imeeleza katika taarifa kuwa watu 162 wamepoteza maisha na wengine 296 wamejeruhiwa huko Gaza katika saa 24 zilizopita. Taarifa hiyo imeongeza kuwa idadi jumla ya watu 57,910 wamejeruhiwa katika muda wa takriban miezi mitatu ya mapigano. Kwingineko, Israel imeshambulia Gaza kwa tani 65,000 za mabomu vilipuzi ndani ya siku 89. Utawala katili wa Israel umefyatua zaidi ya tani 65,000 za makombora na mabomu kwenye ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023 na kuua takriban watu 22,438, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Hayo ni kulingana na ripoti ya ofisi ya habari ya serikali ya Gaza GMO, ambayo imesema kuwa ndege za kivita za Israel zilidondosha zaidi ya makombora 45,000 na mabomu makubwa mengine yakiwa na uzito wa hadi paundi 2000 kwenye eneo dogo la pwani lenye watu wengi, yakilenga kwa makusudi maeneo yote ya makazi. Ripoti hiyo imeongeza kiasi cha vilipuzi vilivyodondoshwa na jeshi la Israel kwenye ukanda wa Gaza vimepindukia tani 65,000 ambayo ni zaidi ya uzito wa nguvu ya mabomu matatu ya atomic kama yale yaliyorushwa na Marekani kwenye mji wa Hiroshima, Japan mwaka 1945. Ofisi ya habari ya serikali ya Gaza pia ilisema kwamba theluthi mbili ya mabomu na makombora ni yale yaliyoerevu ambayo yanajulikana kama mabomu bubu. Imesema kwamba matumizi ya mabomu hayo yalionyesha mashambulizi ya kiholela na kukusudia kuharibu maeneo ya raia. Ripoti hiyo imebaini kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel umetumia takriban aina 9 za makombora ambayo yamepigwa marufuku kimataifa dhidi ya raia. Utawala ghasibu wa Israel ulianzisha vita dhidi ya Gaza ili kukabiliana na operesheni ya Oktoba 7 ya harakati ya wapigania ukombozi wa Palestina au wanamukwama, ambao walikuwa wakilipiza kisasi jinai za zaidi ya miaka 75 utawala huo katili. Hata hivyo, licha ya kushambulia Gaza kwa kiasi kikubwa cha mabomu, Israel imeshindwa kufikia malengo yake yoyote iliyoyatangaza kama vile kuwalazimisha watu kukimbilia nchi jirani au kuangamiza kundi la mukawama la Hamas ambalo limechaguliwa na Wapalestina kuongoza Gaza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.